Mitaala mipya tunaanza mwakani, lakini tutaanza na elimu ya awali, tutaanza na darasa la kwanza.
Mm. Mm.
Sasa tumeona tukisubiri mpaka darasa la kwanza lifike la sita tutachelewa.
Mm.
Tumesogea mbele tukachukua darasa la tatu.
Mm.
La pili tumeliacha kwa sababu huyu la pili akiingia la tatu anaingia mtaala mpya na atajiadjust.
Mm.
Sasa tutakuwa na muda wa kujiadjust.
Mm.
Lakini aliyeko darasa la tatu mwakani ataenda la, itakuwa 2024, 25 ataenda la 4, 26 ataenda la 5, 27 la sita.
Mm. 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 27 ndo la sita. Mm.
Atakuwa amemaliza mtaala wa shule ya msingi. Kwa 2027 ndio mwaka ambapo elimu ya msingi itakuwa inaishia darasa la sita, na lazima huyu aendelee mpaka kidato cha kwanza.
Mm.
Sasa changamoto moja mtaiona haraka haraka, wakati huyu akifika darasa la sita kuna atakuwa bado darasa la saba wengine wako pale kwenye mtaala wa zamani.
Kabisa.
Kwa hiyo atamaliza, atakuwa na double cohort, kutakuwa
Darasa la sita ambao ni wahitimu na la saba ambao ni
na saba mnawatimu, alafu wote inabidi kwenda kule.
Kwa tutafanya graduation ya darasa la sita, kuhitimu darasa la sita na kuhitimu darasa la saba.
na mitihani pia the same, atakofanya la saba ndiye atakayefanya darasa la sita.
Ile darasa la saba ile mtihani inatolewa kama terminal exam, lakini la sita ni kama assessment.
Mm. Mm.
Kwa kuna tofauti kidogo hapo.
Okay.
Lakini tutajiadjust, tuna muda wa kujipanga vizuri namna ya kuchukua double cohort. Ilitokea mwishoni mwa miaka 60 wakati tumefanya mabadiliko makubwa ya mitaala.
Mm.
Zamani darasa la nne ulikuwa unaweza ukasoma ukaishia pale. Yale mabadiliko yalituletea darasa la saba, tulifika mahali tulikuwa na double cohort.
Mm. Mm.
Tukamanage, tukamaliza, na sasa hivi nadhani tutajipanga. Tuko vizuri.
Najaribu kuwaza Mheshimiwa Waziri, hawa kama watu watamaliza 2027. 2028 watu wanaenda kukutana form 1 with the same mitaala au kutakuwa kuna tofauti hapo darasa la sita na la saba?
Yes. Okay, kwa hiyo asante Ziza kwa hilo, lakini kwa hiyo nimezungumzia kwa shule za msingi.
Mm.
Sasa kwa sekondari,
Mm.
ukifika sekondari kuanzia mwakani kutakuwa na mikondo miwili form 1.
Mm. Mm. Mm.
Kutakuwa na mkondo wa mafunzo ya amali na mkondo wa elimu jumla.
Mm.
Mkondo wa mafunzo ya amali ni mkondo ambapo mwanafunzi atakuwa na masomo machache ya darasani na mafunzo mengi zaidi ya vitendo.
Mm.
Na ndani ya mkondo wa amali kuna michepuo, ama atakwenda kusoma mziki tu, lakini atasoma nyingine darasani, atajifunza mziki, atasoma michezo, atasoma mapishi, atasoma kilimo, atasoma uhandisi, kwa mfano mekaniki wa magari na kadhalika. Atasoma zile kozi ambazo sasa hivi tunazitoa VETA. Kwa hiyo atakapofika form 4 yeye atapata cheti cha form 4 na cheti hiki tunatoa na activate ambapo si watu wengi wanasema cha VETA. Kwa hiyo kama amesomea wiring ya nyumba na kila kitu, akimaliza pale anatoka na form 4 anaweza kaenda kaajiriwa, akaingia kwenye makampuni akafanya kazi ya wiring, anaweza kawa ni fundi wa magari ametimia vizuri anakwenda, anaweza kawa ni mtaalamu wa utalii na kadhalika. Elimu jumla atakuwa na masomo mengi ya darasani, machache ya amali mpaka form 4. Kwa hiyo mwakani mwa 2024 mkondo wa mafunzo ya amali form 1 wataanza na mtaala mpya. Swali ni kwa nini na elimu jumla wasianze na mtaala mpya? Kwa sababu mafunzo ya amali tunaanza na shule chache sana. Kwa sababu tunataka tuwekeze, yani tusiingie tukasema shule za amali ukienda mapishi hamna jiko, hamna nini, hamna kile. Tunahakikisha kwamba hii shule tukishaweka tiki kwamba hii itakuwa inatoa mafunzo ya amali, vifaa vipo na walimu wapo. Sasa katika mitaala mipya form 1 wote lazima wasome elimu ya biashara, ambayo ni kitu kipya sasa hivi. Maana yake ni kwamba unaandaliwa wewe ujifunze, hata kama unafungua biashara yako ni vitu gani unaanza navyo, yani aina fulani ya ujasiriamali kuandaa.
Hizi.